Ya asa moja kati ya vitu ambavyo Uni Online TV vimetufanya tutue hapa DUCE ni DGT, Duce Got Talent event ambayo itawafanya wana DUCE waanze mwezi wa pili in style tarehe 1 ya mwezi wa pili. DUCE watakuwa na event ya Duce Got Talent. Tutapiga nao story kadha wa kadha kuhusiana na event ambazo wanakwenda kuzihost hapa ndani ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Bana, mambo vipi?
Ese poa poa kabisa.
Yeah, mambo vipi kiongozi?
Da, good good kaka, good good.
Yeah, of course hawa ni kati ya watu ambao watatupa mchongo mzima au ramani nzima ya DGT itakavyokuwepo. Duce Got Talent, au sio bana? Mambo vipi?
Ya fresh kaka, niaje?
Yeah, mambo vipi kiongozi?
Aise poa poa sana.
Of course watajitambulisha kwa majina na vyeo ambavyo wanavimiliki. Bana, mambo vipi?
Da, fresh kaka.
Yeah, mambo vipi mkubwa?
Aise poa poa sana.
Hebu njoo kwa huku kwanza tupate shot nzuri. Of course unaitwa nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Julius Benjamin, ni waziri wa
Yeah, of course kijana.
Bwana, mimi naitwa Mr. Kani au Saa Julius, waziri wa michezo, sanaa na burudani, Daruso DUCE 2018 2019, mimi hapa.
Of course tupeni habari kuhusiana na Duce Got Talent DGT.
Kimsingi Duce Got Talent ni event ambayo kila mwaka inafanyika hapa chuoni kwetu. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kusaka vipaji vya katika category nyingi nyingi ambazo kimsingi waziri wa michezo anaweza kuzifafanua zaidi hizo ni category gani ambazo zinahusika. Ni walimu lakini pia wana professional zao zingine. Nafikiri waziri wa michezo pia anaweza kulifafanulia zaidi hilo.
Of course jamaa anatuambia kitu elimu ambacho anaweza kufanya ambacho hatukitegemei, au sio bana? Bana, ni category zipi ambazo tuzitegemee kwenye Duce Got Talent?
Duce Got Talent mwaka huu utakuwa na category ya uimbaji, uchoraji, kuna madansa, lakini pia kuna modeling. Hatujaacha mbali wale maakta, lakini pia tumeandaa kitu special sana kwa watu ambao ni special unit. Ni kwa mara ya kwanza kinafanyika. Tumewapa nafasi ya kuandaa story na poems, lakini pia tutakuwa na DJ competition. Asante. Lakini pia tuzo tutakuwa zimetolewa kwa ajili yao kama zawadi. Tutakuwa na judges. Labda niseme kwa hivyo, asante.
Yeah, bana, plan not to miss kwenye DGT Duce Got Talent tarehe 1 mwezi wa pili. Tunaanza mwezi wa pili in style, au sio bana?
Yo, ananipa nachotaka, nika kivuli pale jua linapowaka, ni kama maji yani kiu naikata, nikitaka samaki basi ananipa papa. Yo, I go by the name of Rack J Boy right here.
My sweetie bend over, bend over, my baby bend over, bend over. Yo, yo, it's Azni's Melody hapa. It's your boy, Smart Mind, CEO, Hara.
Yeah, uvumilivu unaofanya ndo mwendo, kwa zala una vyako vitendo, au pesa we mama ndo chanzo kunifanya nikose uhondo. Yeah, ni Agama Boy Swax, the one and only town, no one like me, miaka mia. Vup.
Yeah, hizo ni kati ya talent ambazo tutakutana nazo kwenye DGT Duce Got Talent, au sio bana? Bana, mambo vipi?
Bwana fresh, inakuwaje mzee?
Safi, umejiandaa jiandaje kwenye Duce Got Talent?
Bwana nimejiandaa poa sana, watu wategemee vitu vikali sana mwaka huu kwa Duce Got Talent.
Yeah, bana, mambo vipi?
Fresh ni aje mkubwa?
Of course, ni kitu gani cha ajabu ambacho umewaandalia mashabiki wa DGT?
Kiukweli nimejipanga sana kwenye Duce Got Talent ya mwaka huu na mashabiki zangu wategemee vitu vingi sana vya tofauti tofauti. Wanajua kwenye stage nafanya nini wala tu. Kwa hiyo wategemee vitu vingi vizuri.
Mambo vipi mkubwa?
Fresh sana bro.
Umewaka mwanangu.
Asante sana.
Ni aina gani ya muziki hivi unafanya?
Taratibu sana ile nabii wanaita.
Yeah, of course kati ya watu ambao wanafanya solo music kali kama vile Ben Pol, au sio bana? Ni kitu gani ambacho unamwahidi muuni ambaye anakucheki sasa hivi kupitia Uni Online TV kwamba
Bana, nakwambia wale wana online TV GAT Duce Got Talent tarehe 1 naua kinyama sana. Taratibu song nawaambia karibuni sana, mjae ndani, tafanya vitu vya hatari sana.
As you already know, Duce Got Talent, yani DGT got nganga nganga. Niko na washiriki au wasanii mbalimbali ambao tutaenda kuwasikia. Nianze na mwanadada hapa.
Naitwa Election ya Senga, tutakutana pale. Nishakubali matokeo na sijali, inawezekana uliye naye na kufa. Haya, nafika mbali nikikumbuka safari, pindi upo radhi hata tushinde njaa. Haya mabadiliko tuliyopanga ni mimi na wewe na ndoto zetu, tusikumalizie uhondo. Tarehe 1 Friday, kesho kutwa.
Yap.
Nikupe story, tumetoka mbali dali, China kachori, sijui ugali samaki, ila baby sorry, mwenzangu umenikonga walai, tupelekane mbali. E bwana, naitwa Plank Wizo Sanga Disanga Classic, tarehe 1 mwezi wa pili, New Theater C, karibu sana, nitakuwepo.
Ah, go gaga, jifanye kama unataka, basi usivunje chaga, ongeza mazagazaga, basi waoneshe. Makulusa the Don hapa, tarehe 1 mwezi wa pili.
Ulikuja mwenyewe, umeondoka kama mwewe, machozi mengi nalia, kisa wewe kiwembe, umenikatakata nami sikutaka. Ai, naitwa Aurelia Audax, karibuni Duce Got Talent. Oh, asante.
Tarehe 1 mwezi wa pili, aisee, msikose kuja kushuhudia vipaji mbalimbali kutoka Duce walivyoandalia. Eneo ni Theater C. Msikose.
You know what, Liz, tayari hapa tuko ndani kabisa ndani ya Duce na tayari tushakutana na wasanii mbalimbali, watu wenye vipaji vyao. Tuwasikia ni akina nani na wanafanya nini. Karibu sana.
Ya, kwa majina Emmanuel Masa almaarufu kama Dil Plus, msanii wa filamu.
Sawa sawa. Lakini pia tungependa kujua mpaka sasa umekwisha fanya filamu ngapi? Hatua yako iliyofikia mpaka sasa hizi ni ipi?
Ya, filamu nimefanya, nimebahatika kufanya filamu nyingi, lakini ambazo zimetoka mpaka sasa hizi kuna filamu 4. Lakini kati ya hizo filamu 4 kuna filamu moja imebahatika kuingia katika mashindano ambapo nimeingia katika kategori ya mwigizaji bora wa kiume wa mwaka pale Azam TV. Kwa hiyo cha kufanya kwa ndugu watazamaji na wadau wa filamu kwa ujumla ambao bado hawajapata hizi information, nenda katika uwanja wako wa kuandika message katika simu yako, andika BM kwa herufi kubwa kumaanisha kwamba best male actor. Acha nafasi, andika 1000 kwa tarakimu, kisha nyota leli no, kisha nyota 8, alafu unatuma hiyo message kwenda 0683520006. Hapo utakuwa umenipigia mimi kula kuwa mwigizaji bora wa kiume wa mwaka.
Yeah, nafikiri nimekwisha msikia, huyo ni actor ambaye ameshapiga hatua kubwa kabisa. Tuzo na filamu zake ziko katika mashindano ya Azam TV. Nafikiri kwa ajili ya kumsupport na kumpigia kula kashatoa taratibu. Lakini hapa mkono wangu kushoto tayari pia na wasanii wengine, watu wenye kategori zao. Watatuambia wanafanya nini pia. Karibu.
Ya, asante. Kwa majina naitwa Kali Music au Kali Dancer. Na dance pia ninaimba. Ya, kwa kifupi ukitaka kunipata YouTube napatikana kwa jina la Kali Music. Napatikana hapa, unaweza kukuta vitu vyote, nyimbo nilizofanya, clips za kudance kama zote. Mapenzi ni upofu, kipenda uone. Please baby uniweke mimi moyoni. Elo ni we mwingine kwako sioni. Hiyo tukutane tarehe 1.
Poa poa, lakini kama ilivyo tarehe 1, umejipangaje na event ya Duce Got Talent? Maana mchuano ni mikali, kila mtu amejitokeza kwa ajili ya kuona nini anatakiwa kufanya. Wewe umejipanga vipi kama mtu ambaye una dance lakini pia unafanya music?
Ya, kama nimejipanga vizuri, cha msingi sio kuongea sana ila kazi itaonekana tarehe 1 ikifika.
Basi ila noma, tusubiri vibe kama lote. Lakini pembeni hapa namuona bro mmoja mtanashati, ataniambia anafanya nini, alafu tutamsikia naye amejipangaje katika issue nzima ya Duce Got Talent, kwa sababu Duce tunaandaa zaidi ya professional walimu, watu wana professional zao kibao. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Richard Chagu aka Rich Best, Rich the Best. Mimi ni designer, nafanya kazi ya kudesign watu mbalimbali kama wasanii. Mimi na design msanii Swax Boy aka Swag the God. Asante sana.
Poa poa, unafanya issue gani bro? Apart from kudesign, issue gani unafanya pia? Tunaweza tukaifahamu zaidi, lakini pia utuambie umejipangaje katika issue nzima ya Duce Got Talent, kama umejipanga kwa ajili ya kuwavalisha wasanii tu au issue zingine.
Kwa upande wa hii hapa ya tarehe 1 mwezi wa pili sina mambo mengi sana, lakini kikubwa ni kwa ajili ya kuonyesha tu style mbalimbali za mavazi. Kwa hiyo msanii wangu hatoniangusha, ataonyesha kile ambacho nimekifanya. Mimi nafanya biashara mbalimbali, nauza nguo, vitu kama vile pale. Kwa hiyo ukitaka unipate vyepesi zaidi, view kwenye Instagram yangu Rich Mwalimu utanipata.
Basi poa poa, nafikiri mmekwisha wasikia watu wamejipanga vilivyo. So don't plan to miss katika event kubwa ya Duce Got Talent. Hapa tunakwenda kuibua zaidi ya walimu. Hapa ndio utaelewa kwamba Duce tu inaibua zaidi ya professional zingine na inapita professional zingine. So don't plan to miss. Hala.